Kataa ukatili. Wewe ni shujaa. Kataa ukatili. Wewe ni shujaa. Haya, hongereni sana. SMAUJATA maana yake ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Kampeni hii ilianzishwa 2022 mwezi wa 6 tarehe 16 Dodoma. Kampeni hii iko chini ya Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Lengo la kampeni hii ni kuibua mambo mbalimbali yanayohusiana na ukatili. Ukatili weko wa aina nyingi, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kisaikolojia, kiakili, ukatili wa kupigwa. Kupigwa nesi ukatili? Ndio. Ukatili uko aina mbalimbali. Sasa mimi nataka kuzungumza mambo machache. Nyinyi si mko hapa mnasoma kwa malengo? Ndio. Sawa ndugu zangu? Si mna malengo? Ndio. Sasa naombeni malengo yenu muyatimize kwa kusoma. Sawa? Hapa shuleni, shule yenu na watoto wa kiume na watoto wa kike, ni vizuri sana muheshimiane. Sawa? Kila mmoja amfanye mwenzake afikie nini? Malengo. Nani anapenda aje uwe rais wa miaka ijayo? Hamtaki kuwa kiongozi mkubwa Ughandi huko, hamtaki mje rais, hamna. Kubwa. Yaani katika maisha unapoishi lazima uwe na vitu ambavyo unavitazamia. Mimi niliwahi kusoma shule moja huko Misugha. Nilikutana na vibao kama hivi hivi. Hapa nimeona kinasema speak nini? English. Speak English. Sasa kule kijijini kulikuwa kina kibao kinasema usiongee Kinyaturu. Usiongee nini? Kinyaturu. Kwanza shule nzima watu wanaongea Kinyaturu. Ole wangu. Mupangana. Nini? Ndio hizo salamu. Sasa walimu walivyokomaa tuongee, elimu itawafikisha mbali sana. Mimi nimeishi maisha mengi. Mimi nimezaliwa hapo Singida mjini. Nimeishi maisha mengi. Nimewahi kuvuta bange tu sana hapo. Nimewahi kutumia madawa ya kulevya sana tu, lakini hayajanisaidia zaidi tu ya kunivuruga akili. Sawa? Hakuna mimi sehemu ambayo sijawahi kufika. Kwa sababu nimeishi haya maisha sana. Mimi nimekimbizana na polisi sana hapo Singida mjini. Lakini haikuwa ufahari, ilikuwa ni ujinga tu. Nilikuwa napoteza miaka yangu, napoteza malengo yangu kwa kuishi maisha ya kijinga. Kwa hiyo na wewe uko hapo umekuja kusoma. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa aje aolewe, si kweli? Kila mtu amekuja hapa aje atimize malengo yake. Kwa hiyo kuwa mwaminifu katika malengo yako, soma vizuri, uje uwe mtu mkubwa, unakuwa daktari, unakuwa nani. Kwanza utaisaidia jamii, utasaidia ndugu zako, utaisaidia familia yako, utakuwa msaada sana. Sawa watoto wa Ughandi? Sawa? Na nyinyi watoto wa kiume, jitahidini kusoma vizuri.
Fikra kwenu ninyi wanafunzi muweze kuibua aina mbalimbali za ukatili ambazo zipo kwenye mazingira yetu. Sawa eh? Tunaishi na wazazi wetu, wadogo zetu na jamii ambayo inatuzunguka. Kuna namna unaweza ukawa na jicho la kuona aina ya ukatili ukaubaini na ukauripoti. Kuna wengine wanaishi katika maisha ya ukatili lakini hawajui kama ni ukatili. Wameshazoea, si ndio? Yaani kuna mtu akipigwa yeye anaona ni sawa, nimepigwa kwa sababu ni maisha yangu ya kupigwa. Kumbe kupigwa ni nini? Ni ukatili.
Wewe ni shujaa. Mambo vipi? Kwanza hongereni na poleni kwa masomo. Kuna wengine mlikuwa kwenye mitihani, si ndio? Okay. Kwa mimi naitwa Mwanaheri Selemani Ngimba. Haraka haraka, ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa binadamu kinachomwathiri yeye kiakili, kimwili pamoja na kisaikolojia. Utakavyofanyiwa vitendo hivyo ni mmoja wapo ya kitendo ambacho umefanyiwa ukatili wa kijinsia. Sawa? Tumeelewa maana? Tumeelewa eh? Ukatili ni nini? Jinsia. Sasa hiki ni kitendo ambacho anafanyiwa.
Binadamu kutokana tu na ujinsia wake, sawa eh? Kutokana na nini? Kwa kuna ukatili, lakini kuna ukatili wa nini? Kwa ukifanyiwa ukatili muda huo unafanyiwa katika vipengele vitatu: kiakili, kimwili pamoja. Lakini ukifanyiwa ukatili wa kijinsia unafanyiwa kutokana na nini? Hali yako ile ya nini? Ya maumbile, sawa eh?
Toka shule ya msingi kule kulikuwa tunaimba kale kawimbo kale "Don't touch what?" Mnakajua? Na sisi tukienda mashuleni tunafundisha ukweli, ufahamu ukweli, si ndio eh? Nani anaweza kuniimbia kale kawimbo? Ehe. Tuanze wimbo sasa. Twende tuimbe sasa. Tunaambiana ukweli, si ndio eh? Atuimbe sasa. Tumalize wimbo. Hapa kwangu. Hapa kwangu. Hapa kwangu. Hapa kwangu. Unaona eh? Kwa hiyo tunapopita mashuleni tunawaelezeni, sawa eh? Sasa hivi ni masika. Kuna mahindi ni marefu kule, si ndio eh? Na yale maifanda yale mlioelezwa na shujaa aliyopita. Kuna mtu anaweza kakunongoneza, we fulani njoo. Anakuita sehemu sio rafiki, usiende, sawa eh? Hata humu ndani, lakini nyinyi naona kabisa hiyo nidhamu ipo kwa kuwa hamjachanganyikana, si ndio eh? Kwa hiyo tuishi maisha mazuri ya upendo, amani, ili tuweze kutimiza nini? Nini? Malengo. Ehe, hiyo nimeipenda na nimefurahi sana. Dada mkuu yuko wapi? Wavulana wangapi? Yule ambaye anaweza kusimama aseme bwana Fredi jana alifanya 1 2 3 na mimi nimeona na mimi nimeambiwa na mmoja wapo hapa atakuwa mwenyekiti wa nini? Wa kampeni yetu ya SMAUJATA Club. Sawa eh? Pepsi. Sasa tunapasha, alafu tunafungua ile Pepsi, tunapasha, tunaelekeza huku wote. Sawa eh? Ehe, tunapasha, twende, tunapasha. Haya twende. Hiyo imekaa vizuri. Asalamu alaikum. Mwalimu bwana. Mko vizuri. Mungu awabariki sana.